Mwendelezo wa interview ambayo Harmonize ameifanya pale Clouds FM. And of course kama hujaipata ama hujasikiliza part 1 ambayo tumeizungumza vizuri, basi ipo hapa hapa, unaweza ukaicheki hapo chini kabla ya kuendelea kuitazama hii ya pili. Sasa vingine ambavyo tulishindwa kuvizungumza muda ule, tukaona tuviweke sasa hivi kidogo kutenganisha, kwa sababu vile vilikuwa ni vizito kidogo, ingawa na hivi ni vizito, ni bora kama vingekaa katika sehemu tofauti tofauti. That's why tukaamua kufanya ile na hii nyingine, au sio?
Unalainisha na mpaka grease.
Mpaka Grace, eh?
Kuweka ule ulainishi yani, unajua eh?
Sawa. Sasa Harmonize wakati anaongea anasema kwamba alikuwa anakosa amani kwa muda wa miaka yote ambayo amekuwa pale, na matatizo hapa na pale yalivyokuwa yanatokea ni jambo ambalo limemfanya akawa anakosa amani, yani amekuwa so huru, wala alikuwa enjoy pengine maisha, unaelewa kitu kama hicho.
Kabisa kabisa. Na unajua mara nyingi mtu akiwa katika labda familia fulani au kwenye kampuni fulani, ni ngumu sana mtu wa nje kujua anaishije ndani. So leo kwa Harmonize imekuwa mara ya kwanza kuzungumza mazingira ambayo alikuwa anaishi nayo pale, na kweli tumejua kwamba pengine kulikuwa kuna mambo ambayo yanamsibu, lakini ni ngumu kwa mtu wa nje kujua. Ndio maana leo ameweka wazi, watu tumefahamu kwamba kumbe alikuwa anaishi, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa viko sawa na alikuwa anakosa amani kama hiyo ambayo ameizungumza leo.
Sawa, by the way, kabla tujaenda kuzungumzia vitu vingine, nimpongeze Harmonize. Nimependa the way ambavyo amekuwa smart siku ya leo wakati anaongea. Angalia the way ambavyo alikuwa anajibu, anaongea, yani mtu fulani ambaye hajataka kubomoa, ameweka katikati, unaelewa, hajataka kuwaharibia WCB kwa sababu ni kampuni ambayo ilikuwa hapo zamani ama management, na sasa hivi yupo sehemu nyingine, lakini no, ameweza kuongea kidogo, ametoa details nini kimemfanya aondoke, ingawa hajaeleza sababu za ndani zaidi, lakini bado hajaweza kuizungumzia vibaya, kwa sababu ile ndo brand yake ambayo imeweza kumkuza na kumtengeneza mpaka yeye leo amekuwa hapa, au sio? Sasa kingine kikubwa ambacho alikizungumza Harmonize ni kuhusiana na beef ama migogoro iliyopo baina ya media. And of course tunazungumzia hapa Wasafi na Clouds. Ameweza kueleza na kuona kwamba kuna athari kubwa sana ambayo ipo kama hili bifu litaendelea kuwepo, na akasema kwamba hii inapelekea kuua talent za wasanii wengi, na akatolea mfano kwa msanii kama Whozu, Marioo, mtu kama Marioo na Whozu ambao wanasapotiwa na Clouds. Iko wazi Clouds na media zingine ndio zinawasupport hawa watu, umeelewa? Ni ngumu leo hii wao kuweza kusema labda wakaperform kwenye ametolea mfano kwenye tamasha jingine, unaelewa, ambalo pengine lina ugomvi na waandaaji, I mean na Clouds ambao wanaandaa tamasha la Fiesta, unaelewa? Obviously hapo tunazungumzia Wasafi na Wasafi Festival na tamasha la Fiesta. Kwa hivyo amesema kwamba ugomvi huu unapelekea wasanii kuumia zaidi kuliko wahusika wenyewe, which kwangu mimi naona ina make sense.
Yeah, ni kweli, yani huo ni ukweli kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu umemzungumzia mtu kama Marioo na mtu kama Whozu, ni wazi ni ngumu sana kuwakuta kwenye tamasha la Wasafi Festival. Yani ni ngumu sana, na hii alivyosema kwamba inaua vipaji ni kweli, kwa sababu unajua kuna wasanii wao wanakuwa pande mmoja tu, ni ngumu kumuona akiwa anafanya show kwenye labda kampuni nyingine, yeye ni wa sehemu fulani. Kwa hiyo kwa upande wake hata ule tuseme namna ya kupata kipato kupitia kazi yake ya muziki inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tayari anakuwa ameegemea upande mmoja. Japokuwa kuna baadhi ya wasanii wao wana faida, unakuta yuko kote kote. Kwa mfano mtu kama Country Boy, Country Boy yeye ana faida, anapiga hizi show za Fiesta, lakini pia show za Wasafi sometimes anakuwa anapiga pia. Hata Beni pia. Kuna baadhi ya wasanii wao wameweza kuishi mazingira hayo ya kuwa sawa pande zote. Sababu kuna wasanii wengine ndio ngumu kumkuta labda kwenye Fiesta au kwenye issue ya Wasafi Festival. Yani hivyo. Kwa hiyo issue ya kuua vipaji kwa wasanii, yani hizi bifu za labda radio hii na radio hii, ni kweli kabisa.
Na yeye mwenyewe mwisho wa siku akasisitiza kwamba kuna haja ya kumaliza tofauti. Lakini kitu kingine ambacho nimsifia Harmonize, Kennedy ambaye huyu ni mtangazaji wa Clouds kwenye kipindi cha XXL alimuuliza swali, akasema ni kama alikuwa anataka kujua, je, haoni kama kuna haja ya kuiomba msamaha, unaelewa, kuomba msamaha zile media, obviously ni Clouds hapa ambayo ilikuwa na msupport zamani, lakini hapa katikati kukatokea kama kuna utofauti hivi, na akawa anaisema vibaya sana Clouds, unakumbuka eh? Anaipiga sana madongo na nini, hata kwenye Instagram yake ulikuwa ukipita kwenye show zake, ni mtu ambaye alikuwa anaona anawaattack Clouds wazi wazi kwa sababu tu alikuwa Wasafi. So Kennedy akampa nafasi kama ya kuomba msamaha hivi, kuona kama alikosea na sasa hivi ametengeneza, amehama, yupo kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Yeye mwenyewe anaona alikwepa kiaina hilo swali na akasema kwamba ile ilikuwa ni mipango tu ya kibiashara, kwa hivyo hakuna chochote kile ambacho kilikuwa personal zaidi tu ya masuala mengine ya kibiashara.
Hiyo ni akili ya kikubwa sana unajua, kwa sababu kama angeamua labda kuomba msamaha, jamani nisameheni, nilikosea sana nini, amini kwamba yani watu wengi wasingependa. Yani huko mtaani hata mashabiki zake na watu wengi ambao walikuwa wanasikiza hii interview, wengi wasingependa. Lakini amekuwa na akili sana, amekuwa na uwezo wa kuzungumza, kuangalia kabisa hapa nikiongea hivi natoa boko. Umeona? Kwa hiyo nimpongeze kwa kuwa smart. Ameongea vizuri sana na hakutaka kuonekana kwamba pengine anaegemea upande mmoja na anaponda huku. Amekaa katikati, kwa upande wake yupo sehemu salama, na hata ukipitia mtandaoni watu wengi sana wamekuwa wanampongeza kwa jinsi ambavyo alikuwa akijibu maswali na akijieleza, kwa sababu unajua watu wengi leo walikaa kusikiliza kuona Harmonize ataongea nini. Umeona, ataponda kule na wajue nini hasa labda kimemtoa Wasafi. Lakini yeye nadhani hata akili ya Watanzania wengi alikuwa ameshaijua before, ndio maana akawa makini kwenye kuzungumza.
Na by the way ilikuwa ni akili sana ya Kennedy, kwa sababu ile kama angejibu angetoa boko kujibu kwamba ama aombe msamaha na vitu vingine kama hivyo, of course ingekuwa ni advantage kwa Clouds, lakini ingekuwa ni pigo ama ni inatengeneza taswira mbaya kwa Wasafi ambao kule ndo wamemlea na kumtengeneza mpaka leo amefika hapa. Kwa hivyo naweza kusema tu ni akili ambayo imetumika, na obviously watu wengi wameweza kumsifia baada ya yeye kuweza kujibu majibu haya kwamba ile ilikuwa ni mipango tu ya kibiashara, hakuna kitu ambacho kilikuwa more personal, kwa maana kwamba wakikutana mtaani nje wakiwa wameshazivua zile brand zao, hakuna usafi, hakuna tena clouds, maisha yanakuwa kama kawaida, kama marafiki ambao wanafahamiana na ushikaji mwingine unaendelea. Lakini tunasema masuala ya kupiga picha na kuposti, tayari hapo ushaenda kuathiri brand na kusababisha pengine migongano mingine ambayo haina maana.
Lakini kitu kimoja ambacho nimependa ni kwamba ni kwa namna ambayo Harmonize amekwenda kuintroduce hii ngoma yake. Hivi ishe kutokea msanii akawa na mkora kama huu, ngoma moja wakavaa sare, kwa sababu kipindi iko EFM pale nje kuna gari kabisa umepiga machata, yani imeandikwa Uno, rangi ya njano nini, kama vile yani kuna uzinduzi wa album unajua.
Niseme kwamba amekuwa ni mtu ambaye anakamia, na nilifanya story hapa nikaelezea the way ambavyo amejitahidi sana kuibrand. Yani anatoa single, maandalizi yake na promo yake utafikiri anatoa album. Umeona? Gari kama ulivyosema imekuwa branded, imeandikwa Uno, wamekuja na ma t-shirt, wana jackets zile zimeandikwa Uno, wamewapa mpaka kina Dina Marious pale EFM. Wana kofia zimeandikwa Uno, umeona? Alafu wametengeneza vitu kama hela hivi zimeandikwa Uno. Hopefully zitakuwepo kwenye video nafikiri. Yes, zimeandikwa Uno. Kwa hivyo imekuwa na attention fulani hivi sasa hivi ukipita Instagram sehemu zote zile kumechafuka masuala haya ya Uno. Usipoona video utaona zile sijui hela, utaona zile nguo. Kwa hivyo amejitahidi sana ku create attention kubwa sana ambayo naweza kusema itamsaidia, na kama ulivyosikia wimbo wake ni wimbo mkali sana. Kingine ambacho ameweza kupiga bao na naweza kusema pengine anarithi kile ambacho Diamond amekuwa akikifanya siku zote. Angalia, amemtaja Diamond na Zari the Boss Lady kwenye wimbo wake kwamba uno la Diamond linamkondesha Zari, umeelewa? Lakini akasema sijui uno la Gwajima alimlisha kondoo sijui na vitu vingine kama hivyo. Unaweza kuona ameweza kutumia matukio ambayo yalikuwa yanazungumzwa sana na alichukua nafasi kubwa akaweka kwenye nyimbo. Unakumbuka hata Diamond kipindi kile ameenda Kenya kipindi kile wakasema Sallam SK sijui amekanyaga waya na nini, wamezimia na muziki. Diamond akaja akaweka kile kitu kwenye wimbo kwa sababu kilikuwa tayari kina trend, na baada tu ya kuweka kile wimbo ukawa unazungumzwa sana. Kwa hivyo hata leo of course unaweza kushangaa baada ya Harmonize kutoa Uno, kuna mistari mingi sana ambayo ameimba humu ndani itafanya watu waendelee kuzungumza kwa aina moja ama nyingine.
Wanasema kwamba kutembea na upepo. Unaangalia kwamba sasa hivi labda upepo unaelekea wapi, kaskazini, mashariki, na ndicho ambacho amekifanya Harmonize kiukweli kabisa. Na umezungumza issue ya nguo zile kuziandika Uno, ile majacket, gari kuandika, kupiga machata ya Uno. Unajua nyimbo inaweza ikawa kali, umeona, au ikawa nyimbo tu ya kawaida, lakini kupitia promo, nguo zile nini, watu wanapoona labda Uno kila sehemu, kwenye akili za mashabiki wanakuwa wanapata taswira kila saa nyimbo, hata kama nyimbo hawataisikiliza, lakini wataona nguo imeandikwa Uno, wataona gari. Kwa hiyo inakuwa ile maudhui yako au dhamira ya nyimbo yako inatembea kwenye akili za watu, kwenye macho ya watu kila kona. Kwa hiyo katika ile ambalo amelifanya Harmonize kiukweli kibiashara ni ubunifu sana. Na ndio maana ukiangalia kuanzia asubuhi mpaka muda huu kuna mafanikio makubwa sana hii nyimbo mtandaoni na kila sehemu. Jinsi ambavyo tu ameitoa kwa ukubwa ule. Unajua sometimes ukimtingisha mtu ni kitu poa kibiashara, na maana hata mashabiki, yani watu wamekuwa wana hamu sana wa kuangalia, wa kuisikiliza hii nyimbo. Lakini pia hata YouTube ina trend namba 1 sasa hivi. Umeona faida yake sasa.
Kwa hivyo naweza kusema ni mipango tu ya kibiashara, na yeye sasa hivi ameweza kuelewa mchezo unaichezwaje. And by the way, wakati anaulizwa pale Clouds, amesema chochote kinaweza kikatokea mwaka huu kati yake na Wizkid. Wamekutana mara kadhaa na wamejadili sana kuhusiana na masuala ya collab, au sio? Una mtazamo gani ama kipi ambacho umekupenda kutoka kwenye interview hii ambayo amefanya Harmonize pale Clouds? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.